Mimi nilishangaa tulivyotoka siku kwenye kipindi. Tumefika mjini ghafla tu. Nikamwambia umeingiwa na pepo gani? Akasema mimi nahamia Yanga. Nikamwambia mimi nakuombea. Akasema usiniombee. Mimi bwana mimi nahamia Yanga kuanzia leo ni Yanga. Nimeona tu nafuata furaha huku Simba mateso. Nikamwambia kwetu hakuna mateso. Huku unakoenda ndio unaenda kwenye matatizo. Sasa namshangaa leo tena katinga uzi wa Yanga, mimi mpaka siamini.
Aja. Hii jezi umenunua umenunuliwa?
Nimenunuliwa na washikaji kijiweni pale Karume baada ya kuwaonyesha dhamira yangu, akasema wewe hauhitaji kununua jezi, hauhitaji kufanya nini, kwa hiyo ngoja tukuchangia.
Mimi hata kuongozana naye tena basi tena.
Wakanichangia pale, maisha yakaendelea.
Yaani ndio mwisho leo.
Sababu ile kufanya uame, yani kwa hiyo umehama Simba.
Of course yes.
Huyu bado ana uhakika huyu.
Sababu ni nini?
Sababu ziko nyingi sana, lakini sababu kuu ni kwamba progress Simba sioni. Yaani ukiangalia namna ambavyo timu inavyokwenda huoni kama watu wana nia thabiti ya kuipeleka Simba mbali. Yaani ni propaganda nyingi sana. Kwa hiyo hicho kimenifanya nione sasa kwa nini napoteza poteza time tu hapa, naumia umia moyo.
Samani, na maana Yanga ikitetereka nako tahama.
Huko nako Yanga nao wakiteteleka utahama.
Unatahama?
Wanatetelekaje sasa? Progress, unajua progress? Labda nimetumia lugha yake.
Of course mwendelezo.
Yes. Yaani maana yake ni nini? Mtoto anapokuwa anasoma, yani darasa la kwanza, la ngapi, la ngapi, la ngapi mpaka huko. Alafu mtu ambaye anaenda shule lakini mtolo mtolo. Yaani ukimwangalia huyu mtolo unajua sasa hapa hamna masomo hapa. Umeelewa? Kwa Simba ukiangalia propaganda ni nyingi, yani kile wanachokizungumza si kinachotendeka. Simba si hawajaiona. Sasa Yanga anaweza wakahitaji. Wanakaribishwa.
Kwanza.
Na.
Sasa kaongea point kwamba ulikuwa unataka Simba waione wakufanyie nini? Si mwanachama.
Mimi sio mwanachama, sijawahi kuwa mwanachama. Mimi ni kwa shabiki tu.
Awe shabiki tu.
Yes, na kama ningekuwa mwanachama wangeshanifungia muda mrefu. Simaona wakina Agi na mwenzake Mohamed walichokizungumza, walifungiwa.
Kwa
Sasa mimi wanashindwa kunifungia ni kwa sababu sio mwanachama.
hiyo kumbe mzee Mwenda alikuwa sahihi.
Hiyo kwa sahihi, hata yeye mwenyewe sio mwanachama. Hata huyu Niva sio mwanachama.
So au sio wanachama wewe?
Mimi mwanachama.
Sio wanachama. Na kama sikiliza nikwambie. Na kama ni mwanachama anatumia kadi ya mtu aliyekufa.
Mimi mwanachama. Mimi mwanachama hai.
Kwa wanachama hai, kadi yako unayo hapo?
Yeah.
Hawezi kuwa nayo.
Leo sijaibeba leo lakini nayo.
Hawezi kuwa nayo.
Kadi nayo mwanachama.
Kwa wanachama kadi unayo?
Ya Simba Sports Club.
Hawezi kuwa nayo. Serious, sio yeye na wenzie, hawezi kuwa nayo.
Nimeipata miaka 7 iliyopita.
Miaka 7 iliyopita.
Miaka
Si unayo?
Nayo.
Siku sizipo. Atakuja nayo hapa.
Nitakuja nayo.
atakuja akuonyeshe, sio aonyeshe hadharani.
Nitakuja nayo.
Ataleta hapa.
Nitakuja nayo hapa.
Atakuleta wewe, sawa.
Sababu wewe ulisema mzee Mwenda hivi akaja na vyeti hapa.
Nitakuja nayo.
Mwenda akaonyesha yeye kasoma coaching.
Vyeti vya sasa mtu amesoma coaching hata maneno mawili ya Kiingereza hajui bwana. Sasa unasomaje?
Sasa hilo jambo jingine.
Sasa unasomaje?
Kiingereza si lugha tu ile.
Kwani kuna kozi ya ukocha ambayo haina Kiingereza?
Kwanza kuna vitu vinatia,
Tuendelee kwenye mada husika.
Kusikia na kuongea tofauti. Kuna mtu anasikia
kuna vitu vinatia aibu.
eti maneno ya Kiingereza.
Kuna vitu vya kutia aibu ndio hivi hapa hivi.
Alivyofanya Meja.
Ni aibu tupu.
Ni ilikuwaje mwanzo kwa Simba?
Mwanzo nilikuta tu kwa mzazi na mimi nikawa kama urithi.
Kumbe ulirithishwa, ndio maana.
Sio kurithishwa. Nilikuta kurithishwa maana yake yeye kakwambia uwe ndio kukurithisha.
Asilikuta kwa mzazi ulirithi. Wewe kwani uliipenda Simba?
Nakwambiaje, nilikuta nyumbani sasa. Yaani unakuja nyumbani
Ndio hiyo, ndio familia hiyo, ndio
Ndio
usipokuwa
umerithi.
umerisi.
Simba hauli chakula, sasa utafanyaje?
Ndio umerithi.
Ndio iko.
Wewe unasema umerisi kwa babako.
Nimerithi, sijarithishwa, umesema umerithishwa. Kurithishwa maana yake
Ndio, si umekuta kwenye familia.
Umekuta ni familia tayari.
kurithishwa umekabidhiwa, unaelewa?
Ndio, si umekuta kwenye familia.
Ndio nimeikuta hivyo.
Nimekuuliza sababu, kwa nini uliipenda Simba ukasema nyumbani?
Nimeikuta nyumbani, nilikuta nyumbani.
Maana yake hiyo ngoma hiyo ni damuni kutoka nyumbani.
Kwao sasa, lakini kwa sasa hivi tayari ashaenda.
Mzee yupo.
Haja kutokea kwenye ndoto.
Simba mwingine nani nyumbani mwingine Simba?
Kwa sasa hivi hapana, maana sisi wengi familia yetu tumeondoka ondoka sana.
Ndio ulikuwa mbaki wewe.
Tumebaki na kakaangu. Kwa hiyo kakaangu afahamiki yule, sijai kumgundua.
Ambaye naye Simba. Kwa hiyo ndio
Mimi ndio nilikuwa Simba ile kindakindaki nini, lakini nimeangalia nimeona mazingira sielewi elewi, nikaona sasa kwa najiumiza moyo, haya ni mapenzi.
basi wewe ukuwa mnyama kama timu yenyewe ulirithishwa fresh.
Basi hujai kuwa Simba.
Sio mbaya hiyo tafsiri yako.
Kwa hiyo matarajio yako Yanga ni nini hasa?
Hujai kuwa Simba.
Ujue kuna kitu ambacho wewe na watu wengine hawakifahamu. Ujue kuna ushabiki na kuna wanachama. Ushabikia, hata wewe unashabikia Chelsea lakini Chelsea hawakutambui. Kushabikia unaweza kuruhusiwa kushabikia timu yoyote ile. Mfano mzuri inapokuwa mashindano
Mashindano ya
ya nini haya? Sio champion ya klabu za Afrika kwa mataifa. Nini AFCON.
Hapa.
AFCON.
Mechi zinapoanza kwa mfano Tanzania inashiriki, watu wote tunakuwa yaani wa Tanzania tunakuwa wote Tanzania. Tanzania ikitolewa tutahamia, wewe utasema Ghana, Senegal, na umesikia?
Ghana, Misri.
Senegal nazo zikitolewa wakibaki Waarabu tena utajipata wewe Misri, wewe Morocco, wewe nini. Huo ndio ushabiki. Ushabiki unahamahama kadri ambavyo unaona kuna sehemu kuna unaipata furaha. Sasa hatua ya mimi kutoka Simba kwenda Yanga, huo ni ushabiki. Sasa kama Yanga itawapendeza, wataona kwamba mimi ni zao, basi wanaweza wakanipa uwanachama.
Wewe wanachama hutaki?
Wakinipa, kwa nini sitaki sasa wakati Yanga naipenda?
Wanachama pia si nia yako.
Nia yangu, lakini si mpaka wakupe, kwa sababu wanachama si kwamba Lazima wajiridhishe.
Si utaomba?
Nisikilize kwanza.
Najua.
Kuomba ni sawa, lakini lazima wenye timu yao wajiridhishe huyu mtu tunayempa wanachama ni mtu sahihi.
Ndio nachosema kwamba Yanga hawatakufuata.
Yes.
Wewe utapeleka maombi ya mwanachama.
Yeah. Nitapeleka ndio lazima napeleka, lazima nipeleke.
Utapeleka maombi? Ah, utapeleka.
Huku wengine nimepeleka, lakini naona tangu mwaka 2010 na ngapi sijui hakuna hata mwanachama mpya. Ndio maana huyu namwambia yeye kama ana kadi, atakuwa na kadi ya marehemu au ya marehemu babu yake, lakini.
Alafu